Watu hawezi kujenga vituo vya afya. Sasa tumejenga, wamebadilisha lugha, wataweza kuviendesha? Kwa mchezo wewe, vifaa tiba watapata wapi? Kaeni hivyo hivyo. Mama Samia kaja anatupiga 100 milioni, tumemaliza ile mela. Juzi Mufti kaja tumeweka jiwe la msingi, sema tena nyingine. Kwa kuna hela matapeli, Misungwi tumepeleka pale hivi, simenti mifuko 50 iko pale BAKWATA inakwenda Misungwi, bora kwa upande. Sasa wenyewe watakaa tu ndio mahurafi kazi kula wali, tunakula wali, tunamswalia Mtume na maendeleo tunafanya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naomba niishie hapa na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umoja wana baraza. Mungu atupe umoja wana tariqa.
Amen.
Mungu atujalie nyoyo za kuifia tariqa. Tumeachiwa na mashehe zetu tufe nayo, na tusikubali. Mungu tuwezeshe kupa ujasiri wa kutokubali mtu yoyote kuchezea tariqa,
Amen.
na tuache magomvi magomvi sisi wenyewe watu wa tariqa. Mungu tuwezeshe tuache magomvi haya, tupendane, tusaidizane.
Amen. Amen ya Rabbi. Amen ya Rabbi.
Tunagombania nini? Au anaiba, anakula hela, anafanya nini? Bado kwa madogo haya. Angalia dini ya Mungu inakwenda, mambo ya kheri yanafanyika. Kwa usia wangu mimi nawaombeni sana tuwe kitu kimoja. Tukiwa kitu kimoja tutawashinda maadui zetu hao. Na ujanja wao wanajenga misikiti. Kule misikiti kule vijijini hakuna hata waumini. Eti wanaenda kujenga misikiti wanapambana na BAKWATA. Hawana hata haya. Watu wana shida ya hospitali, wana shida ya pesa, wana shida ya nini. Kazi kujenga misikiti tu. Kama msikiti kadogo, wizi tu, kwa sababu kule Arabuni kuna vile hela wanapewa. Sasa ili wa vile vile wanajenga hapa kadogo, hapa pale kadogo, eti wanasema wanaweka mpaka 2030 tutaishinda BAKWATA. Wote iweza wapi BAKWATA wewe? Sasa kama tumeyaona haya, tusimame pamoja ndugu zangu. Tuwape support viongozi wetu, sheikh wa wilaya tumsaidie, katibu wetu tumsaidie, baraza la mashehe tusaidie, shehe wetu wa kata tumuunge mkono, imamu wa msikiti tumuunge mkono, tuwasaidie mama zetu wa Kiislamu JUWAKITA. Katika kila msikiti tumeagiza iwepo JUWAKITA, tuwape uwezo kina mama, fedha zao msikitini wakusanye wenyewe. Tukisali pale tunasali, tukimaliza michango ya msikitini, hela za kina mama wanatunza wenyewe. Hao kina mama wanawajua mayatima wao, wanawajua kina mama wajane wenzao, wakiwa na shida watatatua. Na tukasema hizi hela sio za kwao, ni hela za msikiti, lakini wazitunze wao wenyewe. Tuunge mkono wa kina mama. Sasa mambo kama haya ndio tuyafanye. Akija mtu kutaka msaada kwetu, tumkimbilie kumsaidia. Wenzetu wanatupiga huko. Mtu akija anataka kutibiwa, anatibiwa haraka. Watoto wanakwenda. Mtu anakuja na shida hichi hichi anafanyiwa haraka. Watoto wanakwenda. Sasa tunyanyuke, tusimame. Tumekupa ushehe wa kata, tutakupima. Unaweza? Kama huwezi tuachie kwa ushehe wetu. Tumpe mtu mwingine anayeweza. Tumekupa uimamu, unaweza? Kama huwezi, tutakachukua. Tunashindwa na vijana wadogo wadogo tu. Huyo kininga huyo. Haya mambo anafanya kule msikitini kwake kwa group ya WhatsApp tu. Sio wakati mzima kazi kulalamika hii. Hamna kitu Sheikh wallahi. Wallahi unaweza Sheikh. Sheikh wakati mzima.
La ilaha illallah.
Hapo kwa Hussein kaenda kila sehemu. Hapo mtu analalamika kwangu. Hussein bwana, hatapeli watu. Wewe mbona mmekaa? Mngekuwa mnaenda sijaenda.
Sharifu Makarama huyu.
Sharifu Makarama bwana anabidi kalipa jina zito Sharifu Makarama, Sharifu Manini. Ni nyinyi wenyewe ndio mmempa nafasi. Piga kazi tu mjomba. Mashehe kaka mpo? Mimi nikija sema mawaidha, mimi nasema mawaidha shatolewa huko. Mimi nawaambieni, kae hapo tukae sawa sawa, tujipange safu. Tuache kulalamika, tuache kulaumiana. Tuchape kazi, tusaidie Waislamu wana shida. Na tumuombe sana Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu idumu kwenye amani.
Amen.
Tunaenda kwenye uchaguzi. Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi, una heka heka nyingi. Tumwambie Mungu atunusuru.
Amin ya Rabb.
Na kuna watu wabaya wanaona ni kitu cha kawaida kuvunja amani. Yeye mmoja anasema, amani ya nini bwana? Si hatuna kitu hapa, tutambo ya amani hapa.
Amani ya nini?
Hiyo ni Kongo kuliochafuka.
Nyie juzi tu hapa Kongo si nimeona watu wamezingirwa mle ndani, si madereva wale kama 40 na kitu, ikabidi wajirikodi kama wako kule chini Kariakoo, kule kelele kuta likianguka Kariakoo, ndio wakajirikodi, jamani, tuko huku, mwambieni askari huko tunakwisha.
Ndio inaendelea.
Yaani tunasikia tu watu tunasikia, ikabidi batalioni ya jeshi la Tanzania ndio imeenda kuwanusuru. Alafu ndio sasa amani haina maana. Lazima tulinde amani ya nchi, tulinde amani ya nchi.
Naam.
Masheikh, tusomeni dua sana huu muda wote, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, mpaka mwezi wa 10 uchaguzi.
Sawa.
Mungu atupitishe salama na nchi yetu ibaki salama. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Baada ya kusema haya, Sheikh, nikushukuru bwana, umenialika nije niwe mgeni rasmi na mimi nimefurahi. Leo tulikuwa tuna mambo mengi, lakini nikasema tutajihimu tuje. Nakushukuru, lakini nakuunga mkono kwa haya uliyoyaamua na kuyaelekeza, na tusimame kwenye hao bahai, tuwaambie watu, si kazi yetu tuwaelimishe watu wetu wasiingie huko, tuwaelimishe watu wetu wasiingie kwenye uhabia, tuelimishe watu wetu wasiingie kwenye kila pote ambayo linalokuja kutoka kuchukua watu wetu, tuelimishe.
Inshallah. Sasa. Naam.
Na mashehe wa kata, nendeni mkaseme, maimamu wa misikiti kasemeni, uama kasemeni, waambieni watu kwa lugha nzuri, watu waelewe ubaya wao mawahabi. Lazima tueleze ule ubaya, tuueleze. Leo wamewatia watu hasara hapa. Kuna watu hapa wako mjini lakini hawajui kaburi za baba zao, hawajui kaburi za mama zao. Kwa nini waliambiwa kwenda kuzuru kaburi ni haramu? Mtu mpaka kaburi ya baba yake ikapotea. Leo hajui kwenda kuzuru kaburi ya baba yake. Kama ingekuwa ni haramu, mbona ya Abubakar inajulikana Madina? Mbona Saidna Umar inajulikana? Mbona Saidna Uthman inajulikana? Mbona za masahaba zinajulikana? Kule wanaweza kuzitunza, sisi kuzitunza ni haramu. Hivi nyinyi hamna, hatutumia akili jamani? Ya hamna inajulikana. Tutumie akili.
Mke wa Mtume.
Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto.
Amin, amin. Amin.
Mungu ajalie umoja wetu, mshikamano wetu uwe wa kudumu.
Amin.
Mungu tupe mahaba ya kumpenda mtume wako.
Amin.
Ya Rabbi, tuzidishie mahaba ya kumpenda mtume wako.
Amin.
Ya Allah, tuzidishie mahaba ya kumpenda mtume wako.
Amin.
Wenye maradhi miongoni mwetu, ya Allah waponye.
Amin.
Wenye wagonjwa nyumbani au hospitali, waponye wagonjwa wao. Wenye dhiki ya watoto, ya Rabbi, wape watoto wema. Wenye shida ya ndoa, wape ndoa za kheri.
Amin.
Wenye dhiki ya maisha, Mungu waondolee kwa baraka ya swala hizi za Mtume, kwa baraka ya mkusanyiko huu na usagara wetu. Mungu itie amani, itie furaha. Wazee wetu hawa kuna Bilali na wengine wote, Mungu anawirishe na uwape afya njema.
Amin.
Wilaya yetu ya Misungwi Mungu inawirishe, mkoa wetu wa Mwanza unawirishe, nchi yetu ya Tanzania inawirishe, rais wetu ya Rabbi umlinde.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wa.